Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen, ambapo hii bwana ni kutokana na issue ambayo amefunguka moja kati ya malegend wa muziki wa Bongo Flava. Nazungumzia msanii moja kati ya wasanii ambao wapo katika game ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa. Huyu hapa si mwingine bali anafahamika kwa jina la Q Chillah ama Q Chief. Bwana Q Chillah bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao kuna kipindi fulani hivyo walikuwa kidogo wameyumba katika game la muziki wao, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba tokea Harmonize alivyojitoa katika label ya WCB aliamua kufanya kazi na baadhi ya wasanii, lakini mmojawapo alikuwa ni Q Chillah, na yeye mwenyewe aliamua amrudishe legend Q Chillah kwenye game ya Bongo Flava upya, na kweli ilikuwa hivyo. Alifanya naye kazi tatu, na kazi hizo bwana zilikuwa zina mafanikio makubwa sana. Moja ilikuwa ni remix ya ngoma ya Q Chillah ya kitambo My Boo, and then nyingine zilikuwa ni kazi mpya kabisa ambazo Q Chillah alifanya na Harmonize. Katika hizo kazi bwana tatu ni kwamba video zote zinapatikana katika channel ya YouTube ya Harmonize, na pia vile vile zimepiga views wa kutosha tu. Sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize kutokana na kupewa heshima ya kufanya kazi na legend, kutokana na yeye mwenyewe pia alivyo Harmonize akiwa ni moja kati ya watu ambao wana appreciate kila mchango wa kila msanii katika career yake ya mziki, basi aliamua kumzawadia Q Chillah gari, na gari ile bwana Q Chillah alikaa nayo kwa muda mrefu sana, lakini wiki chache tu zilizopita hivi karibuni ni kwamba tumeiona gari ile ilikuwa imepostiwa katika page ya Q Chillah ya Instagram ikiwa inauzwa. Hilo swala bwana likawa limeibua mambo mengi, na kwa bahati nzuri ni kwamba Q Chillah bwana amefanya interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania akiwa kule Zanzibar, na katika interview ambayo amefanya bwana ni kwamba Chillah bwana amefunguka mengi sana, lakini moja kati ya vitu vikubwa kabisa ambavyo Chillah amefunguka ni kuhusiana na kuuza kwa gari yake ile ambayo alikuwa amezawadiwa na Harmonize. Lakini kwa yeye mwenyewe ni kwamba watu walikuwa wanaona kama vile Q Chillah hajafanya kitu sahihi, kwa sababu ni kama vile zawadi huwaga wanasema kwamba zawadi huwaga haitoki, lakini ameamua afanye hivyo kutokana na kwamba ameamua boost tena career yake ya muziki, na hivi karibuni ni kwamba amepata show kule Zanzibar, na hata interview hiyo bwana amefanya hiyo interview akiwa yupo kule Zanzibar kwa ajili ya hiyo show. Lakini ukiachana hilo, sababu alizosema Q Chillah kuuza gari ambayo amezawadiwa na Harmonize ni kwamba yeye kama msanii ni kwamba kuna baadhi ya mapato au revenue zake hajazipata, na pia vile vile kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe anategemea kwamba ukiachana business zake nyingine anazofanya ni kwamba anategemea pesa ya mziki izae zaidi katika production pia ya mziki, yani production ya mziki itokane na pesa za mziki. Hivyo basi ameamua auze ile gari kwa ajili ya kulipia studio na kufanya video na vitu vingine kama hivyo, ili watu ambao wanafanya nao kazi au management yake pia ione kabisa kwamba jamaa yuko vipi potential na yuko serious kiasi gani. Kwa hiyo ni kweli Q Chillah amekubali kwamba alikuwa anauza ile gari, na pia vile vile ametoa lawama kidogo ambazo zimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamevizungumzia. Ni ile issue ya kwamba amesema kwamba yeye amefanya kazi na Harmonize tatu, lakini katika zile video ambazo zimekwenda zaidi, video ambazo amefanya na Harmonize zimeingiza views wengi, lakini yeye hajapata hata shilingi. Amegusia hiyo mada, lakini amegusia partially, hajaizungumzia kiundani sana, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba all in all ni kwamba yeye anamkubali sana Harmonize na anakubali love ambayo ni real ambayo Harmonize amemuonyesha na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni kwamba kwa mara page nyingi sana huko Instagram sasa hivi zimeandika kuhusiana na hiyo swala. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba kwa mara ya kwanza Q Chief amefunguka sababu ya kuuza gari aliyopewa na Harmonize. Lakini pia Q Chief amesema kuwa nyimbo alizofanya na Harmonize zina zaidi ya watazamaji milioni 18 YouTube, na yeye hakupewa pesa zilizotokana na nyimbo hizo. Hivyo basi kuita kuwa alipewa gari bure bure na kwa hivyo basi haitakuwa kwamba amepewa gari bure bure na Harmonize si sawa, kwani kuna pesa pia aliingiza kupitia kazi alizofanya na Harmonize. Q Chief kwa sasa ni kwamba yuko visiwani Zanzibar kwa ajili ya kutumbuiza kwenye show yake ya siku ya Agasti 15, 2021 ndani ya Red Monkey Zanzibar. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Lakini kwa hiyo in short ni kwamba Q Chillah amedai kwamba ile gari sio kwamba amepewa na Harmonize bure, kwa sababu amefanya kazi na Harmonize na kazi ambazo amefanya zimeingiza views wengi, kwa hiyo ana pesa yake mule ndani, kwa hiyo sio kwamba amepewa gari bure na Harmonize. So hayo yalikuwa ni maneno ambayo amezungumza Q Chillah. Hebu msikize kidogo hapa kiufupi, alafu nikusomee baadhi ya maoni ya watu walioweka.
Ngapi na Harmonize? Tatu. Ukiangalia kwenye YouTube channel yake ndio ngoma ambazo zina viewers wengi kuliko ngoma alizofanya mwenyewe apart from Diamond na nyingine ambazo zinafanya vizuri. Tumefanya ngoma ngapi na Harmonize? Tatu.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Q Chillah kuhusiana na ngoma ambazo amefanya na Diamond, sorry, ambazo amefanya na Harmonize ambazo hajapewa mpunga na alizawadiwa gari.
Fika milioni 18, milioni 20 kwa shilingi 500 500, kakunja mpunga ngapi? Mimi ni gambler. Kifacho.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile watu wamekuja bwana, wameweka maoni yao kuhusiana na hii situation nzima ambayo Chillah amefunguka hapo. Nataka nikusomee baadhi ya maoni and then tumalize mambo. Ni kwamba kuna huyu hapa anaitwa Risbon 2TZ amesema kwamba kwanza kabisa ashukuru Alisha Buma, Harmonize alimrudisha mjini. Official Love Songs amesema kwamba bwana, unajua shida ya wasanii wa zamani ni kuwa msanii akiamua kumrudisha kwenye game anasahau kujimaintain na pia vile vile anajisahau na kujiona kuwa yeye mkubwa, na anapoachwa ndo pale anapoanza maneno mengi na unafiki mwingi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Eli Badon amesema we bwana, binadamu hawana wema. Huyu hapa anaitwa Hydroja Makalula amesema bwana, paso kwa ngoma tatu, mziki kweli unalipa. Huyu hapa anaitwa Mama Yeyo amesema bwana, kweli mfadhili mbuzi ukimfadhili binadamu atakung'ong'a. Ameandika hivyo. Mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Cheka Day amesema bwana, kamloge basi we mjinga nini, ameandika hivyo. Huyu hapa Chris Mesifa amesema hey, bwana, huyu naye atupishe, yafaa ashukuru pia alirudishwa kwa game na huyo huyo anayemsema alikuwa ashasahaulika. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu hapa ambao wameandika kuhusiana na hiyo situation ambayo Chillah amefunguka kwamba amefanya kazi tatu na Harmonize na zimekwenda zimepiga views wengi tu kule YouTube, lakini ni kwamba hajapewa pesa hata kidogo. Huyu hapa mwingine anaitwa Harmonize amesema kwamba bwana, ha ha ha, amecheka kwanza afu akasema kwamba bwana, watazamaji zaidi ya milioni 18 wapo wapi? Nionyeshe ina watazamaji milioni 2,500,000, na pia vile vile Maibu angalau ina milioni 14, Go Low ina milioni 1,200,000. Hawa watazamaji unaosema wako wapi au unataka kutrendi urudi mjini tena? Ameandika hivyo. So hizo ni baadhi ya comment za watu kuhusiana na hiyo situation nzima ambayo imefunguka hapo. Na pia ukiwa kama mdau unazungumzaje swala hili, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.